Ndugu yako anahusishwa kumaliza usajili na klabu ya Azam. Mdogo wako inaelezwa ya kwamba ameshasajili katika timu ya Azam Sports Club. Hii vipi na imekaaje?
Uwaga siku zote maneno yaongewayo kwamba lisemwalo lipo kama alipo laja. Sababu ni kweli mkataba awali ulikuwepo baina ya Feisal na Azam FC. Hapo kukaingia misconception za mambo ya kuvunja mkataba kule. Sakata likaendelea, twashukuru alhamdulillah sakata limeisha. Na kijana yuko huru. Kwa hiyo Azamu wanasubiri tu dirisha litakapofunguliwa, ionekane tu saini ya kijana kuingia pale kuvaa uzi wa Mzizima pale. Azam FC.
Feisal na Azam, moja kati ya kitu ambacho kimewashangaza watu wengi sana, kwa sababu Feisal kiwango chake, wapo ambao walidhania kwamba hatacheza tena katika timu za Tanzania. Wapo ambao waliamini kutokana na sekeseke ambalo wanapelekana na klabu yake, huenda kuna timu kubwa inamtaka nje ya mipaka ya Tanzania. Leo tunakuja kusikia kwamba wamemalizana na Azam, unasubiriwa muda atangazwe. Kwa nini Feisal na Azam, na kuna nini Azam, na kipi kimemshawishi sana Feitoto kumwaga wino katika klabu ya Wanalamalamba?
Nilipata kusema kwamba Azam FC, Young Africa na Simba Sports Club sasa hivi zimekuwa the giant team. Ni timu kubwa ambayo kila mchezaji yoyote anafikiria au ana shauku kucheza timu hizo. Kwa hiyo sioni ajabu yeye kwenda Azam kwa sababu kimaslahi Azam wana pesa, ni timu ambayo inajali wachezaji na haina longolongo. The same kama timu nyingine za Kariakoo. Kwa hiyo kwangu mimi yeye Feisal kwenda pale ni kubadilisha tu environment na changamoto, kuangalia changamoto nyingine kwa sababu ni mpira, unaangalia maslahi yako wapi. Kwa hiyo mimi sioni ajabu yeye kwenda Azam FC kwa sababu Azamu ni timu ambayo tuseme ina njia rahisi ya mtu kutoka kwenda kucheza soka la nje la kulipwa. Ukiangalia hata wachezaji wengi waliopita pale kina Novatus Dismas Miroshi, Farid Musa Malik ambaye sasa hivi amerudi, na vijana kibao kina Ibid Mau, umeona wamepitia pale Azam FC, wameenda kule, wametokea. Hata Shomari Kapombe pia alipitia Azam FC, akaenda Uholanzi kule, ila akarudi Simba Sports Club. Kwa hiyo ni timu ambayo inakuza vipaji na ni timu ambayo inajali na huwa ina njia kubwa sana ya kufanya mchezaji kwenda kufanikiwa kwenda kucheza soka la nje. Kwa hiyo kwa Feisal, yeye kwenda kujiunga Azam FC ni mapendekezo yake na ni furaha yake kwa sababu anataka kubadilisha changamoto na pia ametaka kukuza soka lake kwenda kimataifa zaidi.
Ilikuwa inaelezwa ya kwamba Azam walihusika katika kumsapoti Feisal kwenye mgogoro dhidi ya Yanga. Walihusika kumshawishi ile jeuri yote ambayo alikuwa anaonekana nayo Feisal yuko nayo ilikuwa inatokana na nguvu ya Azam ambavyo anampush, alikuwa anamlipa fedha, kuna fedha inatolewa jeuri, mara tunasikia kapewa nyumba na gari na Azam na viongozi wa Azam. Hii vipi? Na hivyo vyote ambavyo vinahusishwa na hii leo tunasikia amesaini ndani ya Azam. Ina ukweli ambavyo vyote hizo vurugu zote hapo ambazo zilikuwa zinasikika hapo katikati na hichi ambacho tunakisikia leo.
Sidhani kwamba Azam FC labda Bakhresa amechochea hicho kitu kwamba yeye avunjiwe mkataba ili aje kule, kwa sababu kama jambo hilo wanasema kwamba amechochea, angechochea tangu kipindi cha nyuma Yanga bakuli.
Lakini ilikuwa inaelezwa kwamba kuna nguvu ya Azam nyuma, kwa sababu hata kuhusishwa na Azam sio sasa hivi. Sekeseke hili wakati linaanza, habari za mwanzoni kabisa watu walikuwa wanakuambia kwamba Feisal anaenda Azam, Feisal anaenda Azam mwanzoni kabisa. Ndio hii inakuja kumalizwa kama hivi, tunasikia kwamba amesaini kabisa Azam. Inaelezwa Azam kwenye mgogoro wa Feisal na Yanga wao wamehusika kwa 100% ama 99.
Hapo sina comment yoyote ya kusema kwamba amehusika kwa sababu Azam ni timu kubwa na Azam pia ina shauku sana kupata mchezaji kama Feisal Salum Feitoto. Kwa hiyo mimi sioni ajabu wao Azam kushikilia kidete au kuhitaji saini ya nani ya Feisal, kwa sababu sasa hivi mpira ni biashara na mpira ni maslahi, kila mmoja anavutia kwa upande wake. Kwa hiyo yule ametumia nguvu zake za pesa ili kwenda kumkwaa yule nani kijana. Sioni ajabu hata mambo haya yanatokea Uingereza. Unakuta mtu mchezaji ana mapenzi na timu fulani, lakini maslahi amempeleka timu nyingine.
Nikuchukulie mfano mmoja, Mudryk ambaye sasa hivi anacheza Chelsea, ni mchezaji ambaye alikuwa na mapenzi makubwa na Arsenal, the Gunners. Leo hii kimaslahi yamekuwa makubwa akaenda Chelsea. Kwa hiyo hata kwa Feisal mimi sioni tabu kwamba kwenda nini Azam FC, na pia kusema kwamba mgogoro kwamba wao Azam ndo wanachochea ule mgogoro, hiyo kwa kweli sina evidence ya 100%. Ilo swali kipindi mkikutana naye au nikimuita siku muje kumhoji kuonana naye mtamuuliza vizuri hilo swali, lakini kwangu mimi sioni kama behind the scene kuna Azam FC ambaye alikuwa anachochea hiyo nguvu hiyo.
Kwa nini Azam haraka haraka hivi na sio vilabu vingine?
Azam haraka haraka kwa sababu ni best choice yake, kwa sababu ni kama nilivyosema, the giant team in our country ni Simba Sports Club, Young Africa and the Azam FC Football Club. Kwa hiyo hizo ni klabu ambazo ni kubwa sana hapa Tanzania, na kihali ya uchumi Azam ni namba moja naweza nikasema. Ile kwa sababu ni self football academy. Kwa hiyo ile inajitegemea yenyewe, sio kama hitaji mdhamini fulani mdhamini fulani, yenyewe inajicontrol na kujiendesha. Kwa hiyo naweza nikasema hakuna mchezaji yoyote ambaye atatakiwa na Azam FC akasema akakataa kwa dau lolote, ila kuna wengine tu wanachezea kimapenzi na kutaka ule nini uhari, kwa sababu kwenye top teams zile za juu Azam bado haijafika kule, lakini kwa nchi yetu bado nini ni giant. Kwa hiyo mimi sioni kwamba kitu cha ajabu kwamba Feisal Salum yeye kwenda kule Azam FC kwamba kuna labda kuna ajabu yoyote. Yeye anaenda kukuza kipaji chake na kupata maslahi, kwa sababu mpira sasa hivi ni biashara na kila mmoja anataka kujibrandi na kupata nini mafanikio, ili mbele baadaye je kusimulia mpira umempa nini.
Kama ambavyo ilikuwa inaelezwa, Yanga walikuwa wanampa milioni 4 Feisal kwa mwezi, lakini kwa habari ambazo nimezisikia, mkataba ambao Feisal ameingia na klabu ya Azam ni mara 4 ya ule ambao kwa analipwa na Yanga. Aha, mara 5. Ina maana ya kwamba ni milioni mara 4, ina maana kwamba ni milioni 16 ambazo atakuwa analipwa pale na Azam. Lakini pia gari pamoja na nyumba ambazo amepewa. Hii ina ukweli wowote na hicho ambacho kinazungumzwa?
Siwezi nikabainisha au nikasema ukweli moja kwa moja. Ila tu ninachosema tu wapenzi watazamaji na mafans wote wa Feisal Salum Feitoto, muda ukifika vitu vyote vitafahamika, kwa sababu dirisha lipo mbali, mwezi wa 8 upo mbali. Kwa hiyo vitu vyote hivyo ambavyo kwa maana gari amepewa nyumba, nini salari yake ni skimu yake ya salary ni milioni 16, mtaona hivyo vyote hivyo. Kwa hiyo nyinyi msiwe na wasiwasi, msiwe na tabu, muda ukifika mtafahamu vitu vyote, lakini siwezi nikasema moja kwa moja nilipa milioni 16 au nilipa milioni 8 au milioni 10. Kwa hiyo muda ukifika nadhani watafahamu tu wa nini mashabiki.
Kwako unaona ni sehemu sahihi kwa Feisal na ukubwa wake na ubora wake kwenda kucheza Azam?
Usually perfect ni
Sasa kwenye ushindani wa kimataifa, lakini pia ushindani wa ligi ya ndani, sehemu sahihi Azam kwa Feisal kwenye ule ushindani.
usually perfect kwa sababu Young Africa wamefika finali kombe la shirikisho. Azam FC anacheza kombe la shirikisho kwa sababu anamaliza mshindi wa tatu biidhnillah. Kwa hiyo anaposhika nafasi ya tatu atacheza kombe la shirikisho. Na sasa hivi Azam wameamua, wamejitimiza kutengeneza timu. Kwa hiyo timu ikitengenezwa, mafanikio yale ambayo ambition anayoitaka itafikia. Kwa hiyo sioni kwamba ni timu ndogo ambayo inacheza kimataifa, anaonekana kule pia ataonekana. Kwa hiyo mimi sioni kwamba kuna labda utofauti wowote yeye ya kwenda Azam au nini kwamba yeye hatocheza mashindano makubwa. Mashindano makubwa atacheza na ataonekana pia kule, kiwango chake kitazidi.
Brother, tudokezee kidogo hapa, ili nyumba ambayo inasemekana akapewa na gari viko hapa Dar au viko Zanzibar kule?
Feisal Salum anakaa wapi?
Tudokezee kwa kile ambacho tumekisikia ya kwamba kuna nyumba pamoja na gari kapewa. Sasa nataka ufahamu ni hapa bara au viko Unguja?
Kiuzuri ndugu yangu apenda kukaa ufukweni, apenda sana vitu vya ufukweni kule baharini kula upepo. Kwa hiyo vitu vyote hata kama akapewa hajapewa, lakini lazima viwe Zanzibar kwa sababu kule ni home. Kwa hiyo akitoka kule mizunguko yake mihangaiko yake anarudi nyumbani. Kwa hiyo yeye vitu vyake vyote nini kila kitu viko Zanzibar.
Inaelezwa kukuwa na kikao kizito bwana. Engineer ametii kauli ya mama.
Tunasema nilipata kusema hata nyuma kwamba kauli ya rais ni sheria. Umeona? No any kind of detected kwa kauli ya nani? Ya Mama Samia. Kwa hiyo Watu wametimiza. Nashukuru pia kijana Engineer Hersi Saidi ametii yule amri ya mama.
Unganisha.
Tutashukuru kwa hilo kwa sababu ameonyesha ule utiifu. Ndio maana ombi limetoka, kwa sababu mama hakutaka kwamba ile kaulu kusema kwamba lijadilini ili baadaye mlipe mrejesho. Mama amemaanisha yani kiakili tu, kama mtu akili zako zinachaji, amemaanisha hii kitu isifike hata wiki. Jadilini, malizeni, muje kwangu mnipe mustakabali, tume flashback bana, hii tumeshamaliza. Alafu wao ile ombi lao nao mama atalifanyia kazi, kwa sababu atakapochelewesha majibu naye mama atachelewesha majibu yao ya ombi hilo la kazi ya leo aliyoomba. Kwa hiyo ombi kwa ombi, akiwahi kujibu na mama naye atajibu ombi lao.
Okay, kwa moja kati ya vitu ambavyo pia vinazungumzwa ya kwamba hii ya Feisal kwenda Azam ni geresha tu, lakini nyuma kuna wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ambaye kamtanguliza Azam kama chambo ya kuhakikisha anampata kiurahisi mchezaji huyo. Inaelezwa hivyo ya kwamba Azam wapo kama chambo, lakini ambaye anakuja kumchukua Feisal ni wekundu wa Msimbazi Simba. Inaelezwa msimu ujao sio pale Chamazi, ni wekundu wa Msimbazi, watoto wa Kariakoo, kama kilichotokea kwa Singida Big Stars ambapo Yanga alimfuata pale Singida kumchukua pale Mwigulu Nchemba aliwapa Yanga Feisal. Sasa inaelezwa ya kwamba Bakhresa atawapa Simba Feisal, kama ambavyo inaelezwa kwamba Bakhresa ni mwanachama mkubwa wa wekundu wa Msimbazi.
Mimi naona kuna shida kweli. Kwa hiyo kwa mtazamo wako kuna shida kwa jambo hilo?
Kwa brother, umebariki.
Mimi nabariki hakuna shida kwa sababu hivi vyote ni vilabu kubwa. Simba anacheza klabu bingwa. Azam anacheza shirikisho. Kwa hiyo hakuna kitu kinachohitajika kijana aonekane kimataifa. Hiyo ni njia tu. Kama unataka kwenda zako Kariakoo, ukipita Uhasibu ukanyoosha ukaenda zako Ukamata, umefika Kariakoo. Ukipita huku Daradini wapi Kivukoni, umenyoosha Posta, umeenda Kariakoo, umepita DIT, umefika. Kwa hiyo mimi sioni tabu yoyote. Kwa hiyo kama kapita Azam FC kaja zake Simba, it's not a problem. Nini tu watani wataona tu kifaa kimekuja kimetua, hakuna tatizo lolote.
Mbona kama kile kinachozungumzwa kina ukweli, kinaelekea, yani vile ambavyo nimekuuliza kinaelekea, kama kuna ukweli wowote, kama pale Azam sipo makazi ya Feisal, bali makazi ya Feisal yako Msimbazi. Mbona kama njia iko nyofu hivi, haina kona kona, na kila ambacho nakijibu brother.
Nakupa tu msemo mmoja, lisemwalo lipo, kama alipo linakuja.
Yaani technique amezitumia wekundu wa Msimbazi kumtanguliza Azam chambo.
Ndio maana ukiwa kwenye vita ukitumia mbinu zako utaweza kuwini vita na kushinda. Kwa hiyo no problem, muda ukifika, kwa sababu Azam ni timu kubwa, Simba ni timu kubwa, Yanga ni timu kubwa. Ila inategemea tu muda gani unataka kucheza timu hizi, kwa wakati gani, kwa hiyo kwa maslahi gani. Tiba Nzoki katoka Yanga kaja zake Simba, leo hii ana goli 15, kesho kutwa akifanikiwa anaweza akachukua kiatu, vyote vinawezekana. Kapita na njia huku, amekuja kuchukua nini? Kuwa na goli nyingi. Kule alikuwa na goli. Kwa hiyo kila mmoja na njia yake. Kwa hiyo usishangae wewe ukaja kumuona yuko zake Simba, hicho ni kitu cha kawaida.
Kwani Simba walikuja wenyewe wakagomewa na Yanga, Yanga waliokatalia Feisal au vipi? Mbona ametumika Azam?
Sidhani kwamba hicho kitu kilifanyika na kwamba Simba alienda kuongea hata na Yanga, sidhani wala kukwepo hoja hiyo. Hata wewe wenyewe Yanga wanahakikisha kwamba katika hoja zao wanauliza kwamba nani kwamba yoyote anayetaka kuja kwenye hili sakata wakae mezani waelewane.
Kwa upande wa wekundu wa Msimbazi, Feisal ukimwangalia vipi?
Wekundu wa Msimbazi Feisal anaweza kacheza kwa sababu ni mchezaji mzuri. Umeona? Ni mchezaji mzuri, anaweza kacheza, hakuna wasiwasi wowote.
Lakini kwa wananchi mmefurahi alivyotoka kama brother.
Ndio, kwa sababu wewe ndio tegemeo lake kuondoka avunjie mkataba.
Kutoka milioni 4 mpaka milioni 16.
Actually ni good. Wewe ukipata milioni 16 kwa mwezi unaona kabisa.
Kwa kijana sasa hivi anaenda kung'aa, kushine. Na familia pia inaenda kuishi vizuri.
Tena mama nipigie hapa kidogo. Hebu ngoja naongea na mama hapa kidogo.
Mama yenu. Haya.
Hello. Salama tu, shamo. Salama.
Nakwambia kama mchango unyongo ndakara mno ndakara na kazi sana. Ah, bwana mafumo asikie kusikiliza. Nani asikie hatari, yani ajabu, yani kazidi mara mbili ya tano.
Mama, mausikia mama? Samahani kidogo hapa. Nitakutumia message unipigie hapa kama dakika 5.
Mbona kama mama nakupa habari za Feitoto ndugu yangu?
Ndo
Nimesikia Feitoto huyo, nimesikia neno Simba Simba hapo.
hamna, ni kweli.
Mama, nimesikia neno anakuambia bwana mdogo wako huyu bwana si Simba. Nimesikia neno Simba Simba hapo.
Hamna, ni vitu vya kifamilia tu. Ndio maana nimemwambia dakika 5 zikiisha nitaongea naye. Siwezi nikaika dhahiri.
Umemkatisha kwa sababu mama alikuwa kuna kitu anataka kukizungumza kuhusu Feitoto.
Hamna shida kabisa. Nyinyi msihofu. Swala likifika muda mtalijua tu. Mimi naweza tukusema tuhitimishe kwamba wao wasipate tabu. Muda ukifika watajua kijana changamoto zake zikoje, anapitia mambo gani mazuri, halu anakula wapi. Baadaye watakuja kumuonya ni mtaa Msimbazi pale na Lukomwe, au ni mtaa Lambalamba nini Chamanzi FC huko Mbande.
Bwana, neno lako la mwisho kaka ni lipi ya sasa hili la Feitoto, vile ambavyo inazungumzwa kwenda kuanza maisha ya soka kwenye klabu mpya tena kwa mkataba mnono?
Lengo langu mimi ni kwamba kijana amepata fursa hii ya kuachiwa kule na kurudi, afanye kweli na aonyeshe kwenye kiwango chake kama cha zamani, na mawazo yake yawe ya mbele, yawe ya kucheza soka la mbele, soka tena la Tanzania, ili mafanikio yazidi zaidi. Wengine wanalipwa milioni 100, wengine wanalipwa milioni 40, 50 kwa mwezi, ifikie kule, kwa sababu bado ni kijana na muda bado upo.
Bwana ni Lauzinho huyo kaka wa Feisal Salum. Kwa vitu ambavyo amezungumza, unaweza ukaacha komenti yako hapo tuweze kwenda sawa zaidi. Kikubwa zaidi, bakia hapa hapa, kuna vitu vingi zaidi ambavyo vya michezo ambavyo huwezi kuvipata kwengine popote zaidi ya hapa. Kikubwa usisahau kubonyeza maandishi yaliyoandikwa neno subscribe, lakini pia na alama ya kengele uweze kupata habari zetu nyingi zaidi. Braza leo na tabasamu bashasha, milioni 16 kwa mwezi kwa mdogo wake. Hakika mlihangaika.
Kwambia hakika ni za kwetu.
Asante.